Sina shaka yoyote kwamba unaendelea vizuri Latifa, na kupongeza kwa kuwa unayafurahia maisha sasa na mwanaume wa ndoto yako. Naomba unisamehe kwa kuchosha kusoma ujumbe huu mrefu ulioandikwa kwa mwandiko mbaya wa mwanaume usiyempenda. Sikuwa na jinsi Latifa, zaidi ya kumtuma rafiki yako Ana akuletea ujumbe huu, na sababu kuu ni kutokupata mawasiliano yako. Kiufupi umeniblock. Latifa, nani aliyekuambia ukiachana na mtu mnakuwa maadui? Au unahisi ningeendelea kukusumbua kwa kukupigia simu na kutuma jumbe zisizokoma? Kama umewaza hivyo wala haukukosea. Ni lazima ningeendelea kukutafuta tena usiku na mchana, na yote ni kutokana na upendo wangu kwako. Lengo la barua hii sio kukuhukumu ni kwa nini umeniblock. Twende kwenye pointi ya msingi. Latifa, kila nikiwaza ulifuata nini hasa katika maisha yangu, nakosa majibu ya kuiridhisha nafsi yangu, walau itulie japo kwa dakika moja tu. Naikumbuka sana siku ya kwanza nilipokuona kwenye mgahawa mama yako ukihudumia wateja. Ulivalia gauni pana la kumwaga, wenyewe mnaliita kijora. Ndiyo, ulivalia kijora kilichokukaa vyema mwilini mwako, na kichwani ulivalia kofia ya kike, na namna ulivyokuwa unahudumia wateja kwa heshima, kiukweli ulinivutia sana. Siku ile nilijitahidi niagize wali nyama, japo ilikuwa nje kabisa ya bajeti yangu, kwani nilipanga nile ugali na dagaa, na uzuri ni kwamba nilikuwa mteja wa mama yako, basi asingeacha kuniwekea maharage kidogo na mboga ya majani. Ningejisosomola hapo na kumwachia kiasi cha shilingi 1500, kisha huyo ningeondoka zangu. Ila siku ile ikawa tofauti kabisa. Baada ya kukuona nikajisemea moyoni, leo inabidi nibadilishe menyu aisee. Huyu mtoto akinihudumia ugali dagaa alafu eti nianze kumpanga kuwa nimempenda, anaweza kanidharau. Latifa, yani leo ukiniuliza kumpenda mtu kunahusianaje na mambo ya chakula, kiukweli siwezi kuwa na jibu la swali hilo, ila nachoweza kusema nilijishtukia tu. Nashukuru ulinihudumia vizuri sana. Kwa kuwa nimejaliwa ucheshi, basi utani wangu hapa na pale ulikufanya hata ulipomaliza kuhudumia wateja wengine usogeze kiti ukae karibu yangu, kitu ambacho kilinipa faraja sana na kuona inaweza kuwa rahisi kukwambia jambo langu. Siku hiyo ikapita. Latifa, baada ya kukuona kwa mara ya kwanza pale mgahawani kwa mama yako, ikawa ndio mwanzo wa mfululizo wa mimi kuja pale, na nikabahatika kumuuliza mama yako kwa nini hakukuleta kwa kipindi ambacho amefungua mgahawa rasmi. Jibu alilonipa lilinifanya nitabasamu. Yaani Beka, hata sijui nianzie wapi kumwelezea binti yangu Latifa. Sijui niseme tunamgombania, maana bibi yake anamtaka, shangazi yake anamtaka, na baba yake mkubwa naye anamtaka. Na hiyo yote ni kutokana tu namna ambavyo anawasaidia akienda huko majumbani kwao, na hapo unapomuona ametoka kwa bibi yake. Yaani kumwambia aje huku, bibi yake amechukia. Yaani amechukia. Sasa nifanyeje? Shughuli zinanilemea, na yeye ndo binti yangu mkubwa wa kunisaidia. Na hivi ninavyokuambia, kila siku bibi yake anataka arudi. Yaani kiukweli Beka, namshukuru Mungu kunipa Latifa. Ijapokuwa mwanangu hakufanikiwa kusonga mbele baada ya kumaliza kidato cha 4, inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uzima nitampeleka mtoto wangu hata chuo cha ufundi, angalau basi ajifunze fani itakayompa kipato cha kujikimu kwenye hayo mahitaji yake madogo madogo. Nilizungumza na mama yako vitu vingi sana, ila kusikia wewe ni binti mwenye sifa njema kiasi hiki, hiyo ikanifanya nizidi kuvutiwa na wewe na upendo wangu kwako kuongezeka maradufu. Naweza kujiita mwenye bahati, maana mama yako tulikuwa tunaelewana sana. Hiyo ikanifanya nione njia ya kukupata kirahisi, na ndivyo ilivyokuwa siku niliyokuambia kuwa ninakupenda. Uliishia kutabasamu tu, kisha ukaniambia nikupe muda utanijibu. Kijana wa watu, wala sikuwa na papara. Siku isiyokuwa na jina ulinitumia ujumbe mfupi wa maandishi: Beka, nimekubali, ila naomba mama asijue. Latifa, kitu usichokijua ni kwamba kabla sijaujibu ujumbe wako nilipiga yowe la kuashiria ni jinsi gani jibu lako nililifurahia. Kisha nikakujibu, asante sana Latifa, amini nakupenda sana. Na kuhusu mama yako siwezi kumwambia chochote mpaka wakati rasmi utakapowadia. Unaweza usione maana ya kukukumbusha yote haya, ila najaribu kuangalia ni wapi nilipokosea kiasi cha kuniadhibu kwa adhabu kali namna hii. Latifa, hakuna nilichokuficha, nilikuwa mwazi sana kwako na hali yangu uliijua fika, na uliniambia umenikubali kwa jinsi nilivyo, maana unaamini katika kujituma na kupambana kwangu. Ni kweli biashara yangu ya urembo isingeweza kukidhi mahitaji yako yote, Lakini nilichoweza kufanya kwa ajili yako nilijitahidi nifanye kwa wakati, na mara zote ulikuwa unanikumbatia na kuniambia, "Bi, nimebahatika kuwa na wewe, naamini tutafika mbali na tutakuwa na maisha bora sana." Hii ni moja ya kauli ninayoikumbuka, na kila ulipokuwa unaniambia hivi, haujui tu ni kwa jinsi gani ilikuwa inaniongezea nguvu na morali ya kupambana zaidi. Sasa kiko wapi? Kiko wapi Latifa? Mbona umeniacha kwenye mataa? Kosa langu ni nini? Baada ya kunasa ujauzito na kuniambia kuwa una ujauzito wangu, nilifurahi sana, kwani moja ya ndoto yangu kwako ilikuwa ni kuzaa na wewe, japo ilikuwa nje ya wakati, lakini nilikubali kubeba jukumu hilo rasmi, kuondoka nyumbani kwenu na kuja kuishi kwa mmeo mtarajiwa, huku suala la mimba likitufarakanisha mimi na mama yako. Hakunipenda tena na alinionya nisipeleke tena kwato zangu kwenye mgahawa wake, eti nimekuharibia maisha. Hivi Latifa, mimi na wewe, nani aliyemharibia mwenzake maisha? Nilimwelewa mama yako kwamba hakutaka mtoto wake azalie nyumbani, ila hakujua licha ya tabia njema ulionayo, yapo mengi yaliyofichika nyuma yako, tena mambo ya aibu sana. Jukumu la kuilea mimba mwanamke ninayempenda kwa moyo wangu wote nikaianza rasmi. Kitu cha ajabu sasa, baada ya ujauzito kufikisha miezi 4, unaniambia kuwa ujauzito sio wangu, tena kirahisi tu. B, naomba unisamehe kwa nitakachokuambia, ila sina budi kukwambia, maana ndio ukweli. Mimi na mtoto wangu hatuwezi kuvumilia tena haya maisha, na kingine, siwezi kuendelea kuruhusu mwanaume mwingine aendelee kunihudumia wakati kilichopo tumboni akimuhusu. Wakati ule sikukuelewa kabisa Latifa, na maneno yako yalinivuruga sana, na nilipokuuliza unamaanisha nini, ulinijibu kwa dharau huku unainuka na kuelekea chumbani. Fumbo mfumbe mjinga, mwerevu ataling'amua. Latifa, hakika nakiri nilikuwa mjinga. Ndiyo, nilikuwa mjinga kujibu kuwa hata kama ujauzito sio wangu, hiyo haiwezi kuwa sababu ya kutugombanisha na kutufanya tuachane. Nikakubali kulea ule ujauzito, huku imani yangu kubwa ikiamini kuwa mimba ni ya kwangu, ila ulikuwa unanitafutia sababu tu, maana maisha na kipato changu cha kuungaunga vilikuwa vimesha kuchosha. Kumbe nilijidanganya. Kile ulichoniambia ulimaanisha kabisa, tena kwa 100%. Na siku uliyoamua kuondoka nyumbani kwangu, uliondoka kama ulivyo, hata nguo zako uliziacha. Yote ni kunidhihirishia ni jinsi gani mwanaume anayekupa kiburi alivyo na maisha mazuri, hata kuweza kumudu gharama zote za maisha yako. Nashukuru kwa kuwa uliacha ufunguo wa chumba changu kwa Mama Muna, mwanamke ambaye mara zote alikuwa ananiambia niwe mwangalifu sana na wewe. Ila nikwambie tu, ijapokuwa aliniambia mengi kukuhusu, ila sikuwahi kuyatilia maanani, maana nilikupenda na kukuamini pia. Latifa, katika yote haya kosa langu ni nini? Bado najiuliza, uliwezaje kuniigizia tabia angali kiuhalisia sivyo ulivyo Latifa? Bado najiuliza, kwa nini ulikubali kuingia katika maisha yangu angali ulijua fika mimi sio mwanaume wa taipu yako? Latifa, nikisema ninakuchukia nitakuwa ninaudanganya moyo wangu. Bado ninakupenda, tena ninakupenda sana. Nitafanyaje sasa? Wenye nazo wamekuchukua, na kibaya zaidi wamekuchukua kutoka mikononi mwangu. Da, kama mwanaume najisikia vibaya sana. Bado nawaza mengi sana, sio na majibu sahihi. Hivi ni kweli huyo mtoto sio wangu au umeamua tu kunikatili kwa sababu ya tamaa zako? Ana ameniambia mtoto amekufanana sana wewe, hivyo kuniambia ni mtoto wangu kwa haraka haraka inaweza kumwea ugumu, ila wewe ndiye unayejua kila kitu. Latifa, nina mengi sana ya kuzungumza na wewe. Naomba japo unipe nafasi ya kukuona, hata ukiniambia siku hiyo itakuwa ni mara ya mwisho kukuona ni sawa tu, ili mradi unijibu swali hili. Kosa langu ni nini? Najua nimekuchosha kusoma ujumbe huu mrefu ambao unaweza usione hata umuhimu wake, lakini kaa ukijua kuwa umenisababishia maumivu makali sana, na huwezi amini, kwa sasa ninajichukia. Sioni ladha ya maisha bila wewe. Hata ile bidii ya kazi sina tena. Kiufupi, akili yangu muda mwingi na kufikiria wewe. Na nikwambie tu, siwezi kukuombea mema ukiwa nje ya upeo wa maisha yangu. Siwezi abadani. Nimeamini wanawake mnapenda kudanganywa. Pengine kuwa mwazi sana kwako ndio kitu kilichoniponza, ila ni bora nilivyokuwa muwazi, maana ukweli umeweka mtu huru. Sijui ulichokimbilia hasa ukiachana na maisha mazuri ya wewe jamaa yako, na huwa naumiza kichwa sana nikifikiria mahusiano yenu. Au ulikuwa unatumikia wanaume wawili kwa wakati mmoja na ukaamua uchague wa kutulia naye na kijiti kamwangukia mwenzangu. Latifa, usione najieleza yote haya kwako, ni vile tu siwezi kuudanganya moyo wangu kwa upendo nilionao juu yako. Latifa, Na misi zile moments za kuwa pamoja kwenye kile chumba chetu kidogo, chumba ambacho ulikuwa unakilalamikia kuwa kina joto sana. Hata kama ingenyesha mvua kubwa kiasi gani, bado ungelalamika tu. Basi ndio huo huo unaoniendesha. Mapenzi yananitesa Beka mimi. Latifa, ingekupendeza nitafute kwa namba zangu nilizokuandikia hapo, walau niisikie sauti yako tu, na uniahidi ni lini tutaonana, unijibu maswali yangu. Ni mimi mpenzi wako nikupendaye kwa dhati, Beka au B kama ulivyopenda kuniita. Jifunze kuziheshimu hisia za mtu mwingine na usiruhusu moyo wake ukupende angali hauoni kesho yenu mkiwa pamoja. Mapenzi yanauma isee. Usiruhusu mtu aliye kwa ajili yako. Kuna machozi ya watu wengine ni laana. Mwandishi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Agnes Hosea. Unaweza kunipata kwa simu nambari 0625979265. Asante